Nazir Yakub amesema mbio za dunia za Safari Rally zitakuwa na ushindani mkubwa. Mbio za Safari Rally ambazo zitaandaliwa mwezi Juni mwaka huu zinarejea humu nchini baada ya kipindi cha miaka 18.
Huku akikagua mkondo wa Safari Rally, Nazir Yakub amesema mbio hizo huenda zikawa fupi, lakini lazima madereva wawe makini.
It is a navigator's rally. Let's be very honest about that. Number one, for the pure reason the navigator is going to have to control the driver to not break the car. This is not Wales, and neither is it Finland. This is Safari Rally. This is a game of, it's a long game. It might be a short rally, but you've got to think long. You've got to think of the last day on the podium. And if you come here with maximum attack strategy on a first outing for a WRC, the best of luck.
Nazir alisema kuwa maeneo ya Naivasha na shamba la Soysambu zitakuwa na ushindani mkubwa. Yakub alifichua kuwa mbio hizo zitakuwa tofauti kwani madereva wengi wa sasa hawajawahi kushiriki mashindano yoyote barani Afrika.
Our boys are still running at national championship level. The P1s and the P2s and the WRC2 and WRC3 today are running at international level with a lot of factory support and team support. So I don't think it would be fair to compare one with the other. But as for the quality of drivers, for the machine, that the way the machine is handled, I think our drivers are great.
Nazir anaamini kuwa madereva wa WRC watalazimika kutafakari zaidi kuhusu siku ya mwisho ya mbio hizo zitakazokamilika katika eneo la Hell's Gate. Mkondo wa Elementaita utakuwa kilomita 15, Soysambu kilomita 20, Sleeping Warrior kilomita 32, huku mkondo wa Ashkedong ambao ndio mrefu zaidi ukiwa wa kilomita 33. Karanja David, Darubini Michezo.